Ndugu yako yule pale ameshanyonywa damu, chukua mwili wake ukautupe. Nitakuwa nawalipa 500,000 kwa kila wiki.
500,000. Mbona mshahara mkubwa sana hadi unanitisha?
Usiogope, huo mshahara utaendana sawa kabisa na kazi yangu. Sawa.
Sasa hilo haina shida. Basi hilo ondoa shaka. Hamna shida. Mimi nitamtafuta kijana huyo. Hapo sasa ndo uniambie muda gani yani tuje.
Nadhani usiku ndio itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo usiku itakuwa vizuri, saa 2 saa 3 ni muda mzuri mnaweza mkafika.
Siku. Halina shida kabisa. Mimi kwa kuwa naenda hivi, yani nitaenda nitapambana ninavyojua, kwa kuwa na mimi mwanaume nahitaji kazi. Hilo limepita dada yake, usiwazo yani.
Ila sasa nahitaji kwa hii kazi yangu nahitaji uwe msiri.
Ndio.
Na hata huyo mtu unayemtafuta, tafute mtu mwenye kifua awe anaweza kuweka kitu moyoni. Mimi sipendi watu wenye mdomo mdomo.
Kamdomo.
Kamdomo kamdomo.
Okay. Ulivyoniambia kifua hapo sikukuelewa. Nikajua labda nimtafute mtu idadi, nikajua tena kubeba matofali. Ila haina shida. Hilo limepita dada yake.
Fanya hivyo.
Ondoa shaka hapo umepata.
Poa. Fanya hivyo.
Au vipi? Baridi.
Okay, poa. Hii sasa ndio itakuwa kafara yangu ya kwanza. Yaani kila kitu kinaenda poa kabisa.
Yangu hapo.
Mume wangu hauendi popote.
Nini tena?
Kuanzia asubuhi hapa mimi sijatia chochote pa tumboni, njaa inaniuma. Unajua kama unakotoka sasa unaenda wapi tena? Umekuja ndio umerudi sasa hivi. Unatoka tena unaenda wapi sasa hivi mchana kote hivi? Jua linawaka ndo kama hivi. Matumbo yanatuma njaa.
Ni kweli mke wangu. Ni kweli. Ila sasa nikwambie. Hapa mimi nimetoka huko nilipotoka, umeona nimerudi hapa. Kuna kazi nimepata ila nimeshindwa tu kukwambia. Kuna kazi nimepata. Hiyo kazi itatuingizia hela. Kazi nzuri itatuingizia hela. Hiyo kazi kwa wiki mke wangu hela nyingi sana. 500,000 kwa wiki.
500,000 kwa wiki.
Ndio. Uniamini au?
Hiyo 500,000 kwa watu wote wawili mnagawana au mtu mmoja 500,000?
Mtu mmoja mke wangu, kazi hiyo kwa wiki unalipwa 500,000. Wewe umeona wapi sasa hivi usawa huu?
Mume wangu masiara hayo. Wiki 500,000 mtu mmoja, kazi gani hiyo?
Unajua mke wangu, nimepata kazi. Hiyo kazi nilokuambia inalipa 500,000 kwa wiki. Hiyo kazi ya kuosha maiti na kusafirisha.
Samahani, habari yako?
Teleho dada.
Yaani umemaanisha nini hapo?
Teleho dada.
Habari yako?
Yawiza toleho.
Ah?
Nene oleka soga.
Basi ongea lugha ya kueleweka basi tuelewane, maana sikuelewi.
Nenda kwambia hivi kazuri.
Okay, sawa, asante sana, shukrani. Dadangu mimi nina shida. Unajua, yani hiyo shida yangu ndio imenifikisha hapa. Mimi nina nyumba yangu kubwa tu mzuri yenye viwango. Sasa natafuta mfanyakazi wa ndani. Kwa hiyo shida yangu mimi nipate mfanyakazi wa ndani. Kama unaweza kunisaidia nisaidie. Yaani mpaka kufika hapa nishachoka.
Yaani hiyo mfanyakazi anafanya tu kazi za ndani.
Yaani kuosha vyombo, kufua, kufagia nyumba, kudeki, kupika kidogo hivyo.
Kwa hiyo yale manyama nyama anakuwa anapika yeye na mawali.
Yaani nyama kama zote, hata ukitaka kila siku.
Hapo dada mfanyakazi umepata.
Eh?
Hapo umepata. Yaani wananili umenipata.
Yaani umemaanisha?
Yaani hapo mfanyakazi umepata.
Asante sana. Yaani nitakushukuru sana yani. Hey.
Sasa dada, nitangulizie hata kahela kadogo.
Sasa kuhusu hela basi twende kwanza nyumbani, alafu tukishafika kule nitakupatia hela. Maana hapa sina hela keshi.
Natojaga.
Unastuka nini sasa?
Mungu masiara hayo. Eti unaosha maiti unasafirisha. Kazi gani hiyo mume wangu hiyo? Maana kazi ya ajabu sana.
Sauti basi. Mke wangu, kazi unaona mbaya au labda ya ajabu. Mimi mwenyewe niliona hivyo hivyo, ila nimeamua nijitoe kimasomaso kwa ajili ya familia yangu. Eh? Muishi vizuri. 500,000 sawa, japo kazi ndio ni ngumu na ndio maana mshahara huo, lakini nimeamua nijitoe. Nitaifanya tu, nitafanyaje sasa? Na hapa ndo wenyewe nilikuwa natoka naenda kwa Mlakuku. Nikampange huko nimuelezee huyo mtu, manake anataka watu wawili ambaye mimi wa kwanza na nikampange na huyo Mlakuku, twende sasa.
Lakini mume wangu kazi ni hatari hiyo mume wangu hiyo.
Kila kazi sawa ya hatari, na hizo kazi za hatari ndo zenye hela. Sasa hivi utapataje kazi rahisi rahisi afu na labda za maofisini, na mimi nimesoma mmeo. Eh? Tunahangaika na majembe kila siku. Sasa kazi kama hiyo inatokea, siwezi kuchezea fursa. Nataka muishi vizuri mke wangu ndani.
Sawa mume wangu, basi nakutakia kila la heri unakoenda. Mungu akutangulie basi kama unaona mla kuku halafu urudi salama.
Kuwa na amani mke wangu. Yaani usiwe na shaka kuhusu mimi. Mimi mwenyewe nimehofia, lakini sasa nitafanyeje na maisha yenyewe yashakuwa hivi. Nitapambana, nitaishi vizuri.
Sawa mume wangu, kila la heri. Fika salama kwa mla kuku.
Haina shida, ikiwezekana hata hiyo hela mimi nikiipata tu. Inaweza nisiendelee na kazi yenyewe, tukatuwafungua hata biashara kubwa tukafanya humu na maisha yakaenda. Kwa hiyo ni muda mfupi huenda tutafanya.
Ni kweli hata kama itakaa sawa, ila uwe makini na hiyo kazi, maana ni hatari sana mume wangu.
Haina shida mke wangu, haina shida. Wewe niombee tu. Ngoja kwanza nifike kwa Mlakuku hapo basi kwanza.
Sawa.
Naandaa basi hapo kama hata uji koroga tu bwana.
Sawa.
Au nanili nitajie namba yako ya simu kama una simu ili nikuwekee hela.
Hapo ndio umeongea sasa. Andika.
Hebu nitajie.
07 55 02 02 na bado tu.
Angalia tayari nishakuwekea.
Tunajua tena simu zetu sisi zinakaa mbali. Sasa hapo mambo yote kwisha.
Kwa hapo sasa tutakuwa tumeshaelewana, si ndio?
Yaani hapo dadangu yani wa Maraga.
Ehe. Basi sawa, asante, mimi nashukuru sana.
Waweja. Sasa asante sana dada.
Shukrani sana. Wewe, vipi? Una shida gani?
Jaga.
Nini sasa?
Jaga kwa mwako naleko wera jaga.
Mbona sikuelewi sasa nini unamaanisha?
Dada namaanisha kwamba nenda.
Lakini si tumeshaelewana hapa.
Moja.
Jaga.
Hebu nisikilize kwanza basi. Nisikilize. Tumeshaelewana, tumeongea vizuri. Sasa unanifukuza ili iweje? Si ndio tunaenda wote nyumbani?
Wewe sio mtu mzuri.
Kwa nini?
Nareko wera jaga.
Jamani, mbona mimi nashindwa
Hatujaelewana vizuri. Nareko wera geke jaga.
Jamani. Sasa shida iko wapi? Eh? Shida iko wapi?
Dada, kwenye kunijua unijui na kwenye kunifahamu unijui. Nareko wera jaga.
Hey, jamani. Hey, dada, mbona mimi sikuelewi? Shida kwani nini kimetokea?
Otoni deba galindera. Gaza kaela.
Wewe.
Nareko wera jaga kwa. Niharibia mapozi yangu mimi hapa. Kuja kunivurugia mapozi yangu hapa kwangu. Ah. Nikajeko tare nzoke ngwanara. Zenga rebe. Niwe ore nangwa.
Tangia tulivyokukopesha pesa yetu mpaka leo bado haujarejesha pesa yetu. Mpaka sasa sijajua malengo yako ni yapi.
Ni kweli ndugu yangu, tulikopa pesa kutoka kwako, ila tu tuna mambo kidogo yameingiliana, ila nakuahidi kwamba tutakupatia pesa yako, lakini basi tupata muda kidogo. Mume wangu leo ameenda kufanya kazi, kesho asubuhi ndio chukua pesa yako tutakupatia.
Nisikilize, ifikapo kesho asubuhi kama haujaleta hiyo pesa, nikija hapa mama.
Ehe. Nzogwaha. Yaani wewe umenifanya mimi nimezunguka mtaa mzima na kutafuta wewe.
Kwa hiyo
Akaya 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 akaya. Wewe unanijibu mimi hivyo?
unatakaje?
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu nisaidie sikapata dhambi ya kuua.
Kuua.
Mwaniko huyo. Haya, naambia ulikuwa wapi? Nareko boja.
Nishakwambia ugundue nini?
Ulikuwa wapi?
Nikishakwambia ugundue nini?
Oreni secha mwanike. Yaani nilikuwa nataka nini kufuta gole mboko. Ukienda nyumbani umeyabebelea matako. Aya, naambia ulikuwa wapi? Naongea kistaarabu. Ulikuwa wapi?
Kwa shemeji yangu.
Akaya. Shemeji waje huyo? Shemeji gani? Shemeji yako yupi?
Mume wako wewe.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Mume wangu wa wapi? Mimi nina mume. Mume wangu mimi. Mimi dadako tangu lini nikaolewa? Mimi ni bachelor. Mimi sina mume.
Nakuja kubeba chochote kile. Simu nabeba, makabati sijui, godoro, masofa, hata huu mkeka mimi naubeba. Umenielewa?
Naomba unaambie ulikuwa umeenda wapi? Wikwa? Huyo shemeji yako huyo utaniambia vizuri tukifika nyumbani. Hapa sasa hivi unaniambia tu, ho, nilikuwa kwa shemeji yako leo narekutura. Tena nakupiga kipigo cha mbwa mwitu. Linderaga.
Tutapigana, sio unanipiga.
Mungu wangu, Mungu. Hivi unajiamini nini mwanike?
Nijiamini bana.
Sasa kwa taarifa yako naenda gym. Unayapandisha nyumbani sio? Fonene na leo yomba komebe. Nabotoraga. Ole jare. Nzogwa ha. Gaha. Karowage ne miso kete Piriton.
Shogangu, samahani bwana, mi naomba unitunzie siri kidogo tu. Hapa nilipo mwenzio niko vibaya, naomba si uniazime 5,000 tu, maana sijala kuanzia asubuhi, sijaweka chochote kitu. Nilikuwa nataka tu angalau tu usiku wa leo nikapata chochote kitu. Mume wangu ameenda kazini na kurudi kwake ni asubuhi.
Na basi unisaidie kwa hilo shoga yangu.
Hivi unajisikia kweli unavyoongea? Eti mimi nikuazime 5,000. Kweli? Unajisikia unavyoongea yani? Wewe mbona unashindwa kutumia akili? Eh? Yaani hapa mtaani kuna mtu ambaye ukizungumzia swala la hela, yaani yeye kabla hata hujamaliza kuhusu hela, una shida nayo gani? Yeye ameshakugeia. Alafu unakuja kuniomba mimi 5,000.
Ni nani shoga yangu? Mikopo?
Obebe. Nimekuonja. Sasa hapa tunaongea kiutu uzima. Hapa mimi sasa hivi kuna chizi mmoja amejirengesha nyumbani kwangu leo. Nimenasa, amenasa kwenye mtego wangu. Kaja eti oh, nataka mfanya kazi. Oh, okoto na emilemo. Utaweza kazi?
Siwezi.
Hapa kweli nina mtoto. Mama, kwa nini uliniachia mzigo mimi? Nitakuja niue. Nitakuja niue. Aya. Sasa hivi hapa tangulia nyumbani. Aka kaela kaikoko kwenye simu yangu hapa. Naenda kukatoa leo tunakula ubwabwa. Sawa? Unacheka nini sasa? Si ulikuwa unakimbia unaenda huko. Kwanza unakula tonge hizi mbili. Wigota. Wani kwaka?
Utakula wewe labda.
Yani
So mimi.
Na hene. Jaga kokaya naliza. Ole wako nisikukute nyumbani. Hey, utakuwa umepandisha akisukuma mwanoni. Wigwa.
Anataka tisa pande vizuri ya kisukuma yangu.
Na hene jaga kokaya na kukusanga. Sasa hiyo miguu ikuwashe kama kambwa kachanga. Na leko boraga. Jaga. Tena nenda nikuangalia hadi unaishia, maana wewe akili zako mimi nazijua. Dakika mbili zimo, dakika mbili zimeenda kutembea. Shenjewe.
Haka sio mikopo. Ila tu yupo mtu ambaye ukigusa tu, yaani yule ukienda kwake utakula mama, utavaa, utapendeza. Ndani ya dakika 5 tu sio wewe hapo. Ah, unafeli wapi kuja kuniomba mimi 5,000?
Hivi kweli shoga yangu, wewe kweli ndio kushinda kunisaidia mimi? Yaani nina tatizo na kuelezea vizuri, nijua kama wewe ni shoga yangu. Kwa hiyo yaani uko tayari mimi nikauze mwili wangu, nikauze utu wangu kwa ajili ya shilingi 5,000 na kuomba wewe unaweza kunisaidia na umeninyima? Kweli shoga yangu wewe? Nikauze utu wangu kwa ajili ya shilingi 5,000 kwa siku moja, njaa ya usiku? Siwezi. Mimi nimeolewa, nampenda sana mume wangu. Kwa mimi ni mke wa mtu, najiheshimu. Kama umeshindwa kunisaidia basi.
Sio kwamba nimeshindwa kukusaidia. Ni mume wako yeye ana nini? Sio kwamba mtu unamwacha mazima, unaenda tu kitendo cha kwenda kwa Paskali akakupa hiyo hela afu karudi kwa mume wako. Unafeli wapi? Eh? Eti wewe nimeolewa sijui mume wangu kweli? Hebu tumia ubongo wako basi. Mbona kuwa kama mtoto?
Ee Mwenyezi Mungu, naomba unilindie mume wangu popote alipo. Mlinde na majaribu yoyote atakayokutana nayo. Mlinde na husda zozote za waja wako. Najua nakutana na magumu sana, ila nachokuomba ya Allah, mrudishe tu akiwa salama salimini. Anateseka kwa ajili yangu. Nipe uvumilivu na subra.
Leo nilikuwa mtaani nikitafuta mtu wa kumleta kwa ajili ya kafara. Nilikutana na binti mmoja. Huyo binti tulielewana na tukakubaliana, lakini kuna kitu cha ajabu kilitokea. Binti yule anaonekana kama kichaa, lakini sidhani Sina uhakika. Nilizungumza naye na tukaelewana. Baada ya mazungumzo yetu kuisha na kuelewana kwa kile tulichokizungumza, tulishikana mikono. Lakini yule binti alitetemeka baada ya kushikana na mimi mkono, na baada ya hapo akabadilisha mazungumzo yake na alinifukuza pale kwa hasira. Sasa sijajua ni nini kilitokea.
Umekuja muda mzuri sana. Lakini nilikuwa naomba ombi langu lifanyie kazi. Si unajua ninavyokupenda sana. Nakupenda kinoma. Alafu huko unaishi na yule mwanaume. Mwanaume hana hela, anateseka tu. Usiku kama huu, mtoto wa kike unatembea. Ukiwa sasa hivi umelala. Achana naye yule, njoo ghetto hapa. Jumba ya kifahari wewe mwenyewe unaiona.
Lazima akufukuze kwa hasira, kwa sababu kwenye mwili wako tumekupa nguvu za ziada, na yule binti kichwani kwake ana majini ya kwao, kasha kugundua nguvu zako. Inavyotakiwa ni kumuua yule binti. Endapo utamwacha, atamwaga siri zote za hii nyumba na utaaibika. Kinachotakiwa ni kumuua yule binti.
Yaani nahisi leo usiku kwangu utakuwa mzuri sana. Nimefurahi kukuona.
Ya kwanza nashukuru kwa maneno yako. Ila naomba tu uzingatie nilichokifuata hapa kwako. Au mengine pia haihusiani.
Sawa.
Asante.
Usiseme asante. Mbona hela ndogo sana hiyo?
Hela yako nitakurudishia endapo mume wangu akileta pesa. Kwa kesho tu asubuhi nakuletea pesa yako.
Usijali, wewe nenda tu.